Nakupa njia rahisi leo ya kuweza kumsahau mtu ambaye alishawahi kukutenda akakuacha, ingali uliwekeza muda kwake, ukawekeza pesa, ukawekeza nguvu, ukawekeza mpaka maisha yako. Yaani kifupi ulimpenda na mpaka leo bado unampenda, lakini huwezi kumrudisha kwenye maisha yako. Yaani vyovyote ushafanya, lakini huwezi kumrudisha kwenye maisha yako. Njia rahisi ya kuweza kumsahau, cha kwanza, usimtafute kwa namna yoyote, aidha kumuongelea kwa marafiki zake, kumuongelea kwa ndugu zako, aidha kumtext hata kwa message, usimpigie hata simu. Njia ya pili ya kuweza kumsahau yule mtu, jitahidi sana uwe na kazi ambayo inakufanya uwe busy. Ukiwa na kazi ambayo inakufanya uwe busy muda wote, huwezi kupoteza muda kwa ajili ya kuwaza yeye, kwa kumwaza yeye. So muda wote utakuwa unatumia kwa ajili ya kufanya kuwaza pesa unaoingiza na maisha yako. Kingine cha tatu, hakikisha unafurahi, unaenda sehemu ambazo za kufurahi ambazo ulikuwa uendi mara ya kwanza, lakini ukishaachana naye, jaribu kuenda sehemu hiyo ukarefresh mind, uvae upendeze, unawili, unukie, yaani fanya vitu vyote yani hivi nilivyokuambia. Muda mchache sana utamsahau, na mwisho wa siku ukiendelea kumtafuta yeye utampa kichwa cha kuweza kukuumiza zaidi, utampa nafasi ya kwenda kukuumiza zaidi, ya kuweza kukutesa zaidi, ya kuweza kukufanya chochote anachokitaka yeye. Atakuona huna jipya kwenye maisha yako. Haya, fuata hizo njia, mimi ni njia rahisi sana kuweza kumsahau huyo mtu. Utanishukuru baadaye.